Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Basi katika muda na wasau tena nikukaribishe tunapoendelea na tafakari ya neno la Mungu na maombi katika juma hili la maombi la vijana. Na kabla ya kuendelea zaidi tuweze kuomba kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana, tunakushukuru sana kwa wakati huu ambao umeweza kutupatia tuweze kutafakari neno lako. Tunaomba ya Mwenyezi Mungu tunapojifunza neno hili liweze kutubarikia na kutusaidia, na msaidie mpendwa msikilizaji mahali popote alipo na mfikie katika mahitaji yake. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru nikiamini, amina. Somo la leo ni zuri sana. Ni somo ambalo linazungumza kuhusiana na huduma za kidigitali. Kwa maana nyingine utume kidigitali katika vitendo. Nimependa niseme utume kidigitali katika vitendo. Mimi ni mmoja wa watu ambao ninapenda kutumia mtandao wa kijamii. Ninatumia tu YouTube, ninatumia Facebook na natumia Instagram, lakini pia natumia WhatsApp. Na nimeona ya kwamba katika njia hii ya kidigitali hizi ambazo nazitumia WhatsApp, Facebook, Instagram na YouTube, nimekuwa na wafuatiliaji wengi na nimekuwa napata respondi nzuri tu kutoka kwa watu ambao wananifuatilia. Kwa mfano mimi nina sihubiri sana kwenye social media, lakini ninatuma neno la Mungu kila siku. Yaani kuhubiri kwangu sio kwa kusema live, siendi live mara kwa mara, ni mara chache, lakini kila siku najitahidi kutuma makesha ya asubuhi, kutuma mwongozo wa kujifunza Biblia wa kila siku, sio lesoni, wengine wanaitaga lesoni, ila hata kwa Kiingereza inaitwa Bible Study Guide, kwa maana mwongozo wa kujifunza Biblia. Ninatuma kila siku, natuma roho ya unabii, natuma pia na article zangu binafsi ambazo ninaziandika mimi mwenyewe. Na nimegundua ya kwamba pamoja na kwamba watu hawa-comment moja kwa moja kwa zile ninazotuma, lakini watu wanasoma kwa sababu wako ambao wananitumia feedback, wanatuma feedback kwa mtandao, wananitumia feedback na wananiambia wanabarikiwa. Kwa mfano kwa miaka miwili mfululizo, nilikuwa miaka miwili ama mitatu hivi nilikuwa naandika Biblia kwa mpango. Kila siku nilikuwa naandika, na hiyo kama niliwaambia kusoma Biblia, kuomba kunaimarisha afya ya akili. Nimekuwa nikiandika kwa miaka karibu tatu minne kwa mfululizo article zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimeandika kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, nimeandika article fupi fupi tu kulingana na Biblia kwa mpango. Na hizi zimekuwa zikibariki watu wengi, madaktari, wanasheria. Kwa mfano na mtu mmoja ambaye ni sitaki kumtaja hapa kwa sababu tunyeti, lakini yeye ni jaji katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Nikikosa tu siku moja kutuma huwa analalamika, maana ananiambia na yeye anatumia hizo article zangu kuwapelekea watu wengine. Kwa hiyo kimsingi mimi naona ni ingawa sioni, unaweza ukaona kwenye Facebook ama Instagram ama YouTube ama WhatsApp mtu a comment chochote wala kulike, lakini anasoma binafsi alafu anakutumia comment yake kwa inbox, na hiyo mimi nimeona nikiona ni baraka sana. Kwa hiyo kwa kweli wala sifichi, ninatumia mtandao wa social media digitali kushare neno la Mungu. Na nina wanafunzi wengi, na wanafunzi wazungu, nao marafiki zangu wazungu ambao Na wao wananifuatilia na huwa nawatumia articles, nawatumia ya mafundisho yetu ya kanisa la Waadventista wa Sabato na wanayasoma. Ninao marafiki zangu ambao ni wazungu tu, sio wa Tanzania, wa nje ya nchi kabisa, wa Afrika. Nawatumia, wanasoma na wanaelewa vizuri, na they have a very good response kwa yale ambao ninayaandika, ambao ninashare nao, nao wanashare, wengine wanashare niwaombee familia zao, niwaombee changamoto zao, wako aina nyingi. Kwa hiyo sasa hivi dunia iko kwenye globalization, iko kwenye mtandao. Yaani kanisa pia linapaswa limehamia kwenye mtandao. Ni dunia ambayo yani ni eneo ambalo unawapata watu masaa 24. Yaani unawapata watu masaa 24. Katika masaa 24 unawapata watu. Ukiamka hata saa ngapi utakuta watu wako kwenye mtandao. Ukiamka asubuhi watu wako kwenye mtandao. Watu wapo kwenye mtandao. Sasa wakati wengine wewe ukishare, mara nyingi kushare neno la Mungu watu huoni sana wakicomment. Hata mimi nikicomment vitu vya kawaida, kwa mfano vya kawaida kawaida tu, kwa mfano mahusiano yani yangu mimi ama nime kitu fulani, watacomment, utaziona comment nyingi wanacheka. Kwa sababu wengi wanajua bado sijaoa. Sasa lakini nikiweka neno la Mungu huwezi kuona comment, ila wako wachache ambao wana respond inbox wenyewe. Sasa wewe ukiwa unatuma neno la Mungu kwenye mtandao, either wame comment chochote, wame like ama hawajalike, hawajafanya hivyo, wewe endelea kutuma kwa sababu kuna watu wanasoma. Kuna rafiki yangu mmoja mchungaji ambaye anambia, pastor bwana, mimi na share neno lakini watu hawa comment chochote, hawa like chochote. Kwa nini na share neno la Mungu? Alafu anasita, hatumi. Lakini kamtia moyo, wewe endelea hivyo, watu wanasoma, hata mimi natuma, watu wanasoma, wanabarikiwa, wengine wanakufuata inbox. Na kwa hivyo nikamtia moyo asikate tamaa. Kuna rafiki yangu mwingine alianza, mwisho akawa anatuma anatuma anatuma, akaacha kabisa kutuma video zake kwenye Instagram na Facebook. Ni kama amekata tamaa kwa sababu hana viewer wengi. Mimi nakushauri hata ukiwa na viewer mmoja, kwa sababu unatuma neno la Mungu, mimi naamini hivyo hata katika utume wangu, hata kama ni mtu mmoja anasoma ama wawili ama watu wachache wana view, hao hao ndio Mungu aliwakusudia, pengine unaweza kuwaokoa. Kwa hiyo kanisa sasa hivi limehamia huko na sisi tunapaswa kuitumia mitandao. Wakati wengine wanatuma mambo yao ya kidunia wakifanya nini, sisi tunapaswa kutuma neno la Mungu kule. In fact hata hizi posters unajua zinatangaza neno la Mungu. Hizi posters zinazotumwa. Kuna wakati fulani nikiwa kwenye chuo hapa hapo natukasa, nikiwa Kijichi, kuna watu tu kwa zile poster nilizokuwa nazituma waliomba kanisa liko wapi, waliniuliza na walikuja kuabudu kupitia posters hizi. Kwa hizo na mimi nashukuru, naona makanisa mengi yanatengeneza poster, makanisa mengi yanatumia YouTube, yanatumia Instagram, yanatumia Facebook, yanatumia mitandao mingi mingine mimi sifahamu sana. Na kwa njia hiyo haswa kundi la vijana liko kule, kundi la vijana liko huko, kwa hiyo linapatikana, linakamatwa kwa njia ya utume, na nimeona vijana wengi wakiitumia mitandao hii. Sasa hili jambo Mungu mwenyewe aliliweka. Daniel sura ya 12 mstari ule wa 4 anasema maarifa yataongezeka katika siku za mwisho. Kwa hiyo maarifa haya ndio teknolojia hii. Tunaona hii teknolojia Mungu ameileta kwa makusudi. Zamani wenzetu walikuwa wanahubiri, wanaenda vijiji kwa vijiji, wanafanya. Siku hizi sisi kijiji chetu ni kwenye online ndio tunashuhudia. Mimi nina wanafunzi wengi, nina marafiki wengi wanaosoma article zangu. Ndio utume wangu huko huko. Unaweza usinione kule huko mtaani, lakini nina mtaa mwingine upo kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye WhatsApp, Huo ni mtaa, ni eneo langu mimi la kushuhudia. Na kweli nina watu wengi ambao wananifuatilia na nina watu wengi ambao kwa kweli wanabarikiwa na kile ambacho nina. Huwezi kuona wakicomment, lakini wanasoma. Yani wanasoma, wanasikiliza. Iwe ni wawili, iwe watatu. Mimi kwangu hata akiwa mmoja naona tu ni baraka. Ni baraka kwa sababu furaha yangu ni kuona kwamba kuna mtu mmoja anabarikiwa na neno la Mungu. Kwa hivyo sasa, ili kuwa kielezo vijana kama Timotheo kwanza sura 4 mstari wa 12, ina mambo mengi pale kwa kijana kuwa kielezo, yani mtoto asudharau, yani uwe kielelezo kwa waaminio. Sisi kama vijana sasa tunapaswa kuitumia mitandao ya kijamii kwa mfano mzuri, kuwa mfano mzuri kuitumia mitandao ya kijamii kutangaza neno la Mungu. Tuma hata fungu kwa WhatsApp. Wengine unatuma tu mavazi yako tu, unatuma si umevaaje, vingine, yani unatuma vitu vya ajabu ajabu tu visivyokuwa na maana. Tuma fungu hata kwenye stata yako ya WhatsApp ile, weka tu fungu la neno la Mungu. Weka fungu kila siku. Kuna mtu lile fungu unaloliweka lile anabarikiwa, akilisoma lile tu anabarikiwa. Mwingine ni mvivu, lakini ukimwekea pale ameona, anasoma. Na mimi nafanya hivyo kila siku ya Mungu. Kila siku ikiamka asubuhi ama jioni, hata usiku nikiamka kwenye maombi yangu, nikifungua simu yangu, ninajaribu kushare neno la Mungu, ninashare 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 neno la Mungu. Nashare neno la Mungu kwa watu kwa sababu kuna baraka kwa njia hiyo, kuna baraka. Hata simu hii kwa mfano ninayoitumia, mimi nilipewa zawadi tu na rafiki kwa sababu aliona ninatumia teknolojia kwa ajili ya utume. Kwa hiyo sisi kama vijana tuvamie hii globalization, hichi kijiji ambacho kwa sekunde moja unaweza kufikia hata watu 5,000. Kwa sekunde moja unaweza kufikia hata watu milioni 1. Kwa sekunde tu. Kwa sekunde tu. Wewe kama ni kijana ambaye ni maarufu, utumie umaarufu wako vizuri kuwaleta watu kwa Yesu, na hilo linawezekana sana. Mimi nakuombea sasa hivi, au wewe kama unaona unanyimwa mimbari kule kanisani, unanyimwa mimbari Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, anzisha mahubiri kwenye mtandao. Hubiri kwenye mtandao, hakuna mtu atakuzuia. Hiyo ni pulpiti yako. Pulpiti yako hiyo kwenye online unahubiri. Andaa mahubiri yako vizuri, andaa majuma ya maombi vizuri, andaa mikutano ya injili vizuri online, tengeneza studio yako, hubiri, watu maelfu, marafiki zako watamuona Yesu kupitia njia hiyo ya mtandao ya kidigitali. Kwa hiyo utume wa vitendo kwa njia ya digitali, utume wa vitendo kwa njia ya digitali inawezekana, na ndiyo sasa hivi kanisa limehamia huko. Kanisa nalo limehamia huko. Ukiangalia sasa hivi yule former president wa GC Ted Wilson yuko kwenye mtandao, anahubiri kila siku, kila wiki anahubiri, anashare. Hata rais wa sasa hivi wa kanisa wa GC anashare neno la Mungu kwa njia ya mitandao. Kanisa lenyewe limeingilia mitandao yote ya kijamii kushare neno la Mungu, na viongozi wengi, na hata kila mchungaji in fact anapaswa amiliki Facebook, awe na account yake kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, awe na group ambalo anashare neno la Mungu, neno la Mungu. Na mimi binafsi nina ushuhuda na sitoweza kuacha kushare hili neno la Mungu. Hata kama sijaandika mimi, nitatumia zile za kanisa, nitashare ili watu waweze kubarikiwa. Maana utume wangu sasa uko kwa njia ya kidigitali. Hata ukiwa vijijini sasa hivi watu wanakufuatilia hata wa vijijini kwa njia ya digitali. Mimi nakutia moyo rafiki yangu mpendo, mahali popote pale ulipo. Kama ulikuwa unaogopa kutumia social media kwa sababu yoyote ile, usiache kuitumia social media kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Tumia TikTok kutangaza neno la Mungu. Badala ya kujitangaza wewe mwenyewe, kujiwekea mambo yako wewe mwenyewe, weka neno la Mungu kule. Tuma neno la Mungu, tuma neno la Mungu, tuma neno la Mungu, tuma neno la Mungu, tuma neno. Wale marafiki zako waweze kubarikiwa, uliosoma nao shule ya msingi, uliosoma nao sekondari, Uliosoma nao chuo, unaofanya nao biashara, unaofanya nao kazi mahali fulani. Kwa mfano mimi na rafiki yangu mmoja ambaye nampenda sana, huyu huwa ni kama ni mfano mzuri, Mwinjilisti Mwangosi wa Kijichi. Yeye anatumia, anaandika, anashare mitandaoni, yaani mpaka anaona furaha, na ana watu wengi hata wasio Waadventista, anawafundisha neno la Mungu kwa njia ya mtandao. Sisi pia tuige mifano mizuri ya watu wa namna hii. Tuelewe tu kanisa limeingia kule. Kwaona vijana tuivamie mitandao ya kijamii kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Tuwe mfano mzuri, tuhubiri ujumbe wa malaika watatu kule katika mitandao ya kijamii. Na tukifanya hivyo, watu wengi wataokolewa, watu wengi watakuja kwa Kristo. Kwa hiyo Bwana akusaidie, Bwana akuongoze, uwe mfano mzuri, utume wa kidigitali katika vitendo, utume wa digitali katika vitendo. Fanya hivyo na Bwana atakubariki na atakuneemesha. Baba, nakushukuru kwa wakati huu ambao umetupatia, umetukumbusha kutumia mitandao hii ya kijamii kwa ajili ya kufanya kazi yako. Naomba umsaidie rafiki yangu pale ili ya kwamba na yeye asikate tamaa. Wengine huwa wanakata tamaa, lakini naomba uwasaidie ili ya kwamba waweze kuitumia mitandao hii vizuri, kushare neno la Mungu kwa WhatsApp, kwa Facebook, kwa Instagram, kwa TikTok na mitandao mingine, YouTube na kadhalika, ili ya kwamba watu waweze kuona yeye katika simu zao. Basi jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu, amina. Bwana akubariki sana.